Mchezaji mdogo kabisa kuwahi kufika fainali za EURO au kombe la dunia la FIFA, Lamine Yamal alitajwa kuwa mchezaji mdogo wa mashindano hayo na alipokea medali ya ushindi ya EURO 2024 siku moja tu baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 17. Yamal alijitokeza kwenye jukwaa la dunia katika fainali zilizofanyika Ujerumani akionyesha mchezo wa kuvutia na kuweka rekodi njiani. Tukio la kusisimua zaidi lilitokea katika nusu fainali walipokuwa nyuma na kuishinda Ufaransa, alipofunga bao la kusawazisha la kuvutia kabisa na kuwa mfungaji mdogo zaidi katika mashindano hayo. Hizi hapa ni rekodi ambazo Yamal amezivunja akiwa na timu ya taifa ya Hispania. Mchezaji mdogo zaidi wa EURO akiwa na miaka 16 siku 338, ambapo Hispania ilipocheza na Croatia tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024 na Hispania ikashinda mabao 3-0. Mfungaji mdogo zaidi wa EURO miaka 16 na siku 362, Hispania ilipocheza na Ufaransa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024 ambapo ilishinda mabao 2-1. Mchezaji mdogo zaidi kuonekana kwenye nusu fainali ya EURO au kombe la dunia akiwa na miaka 16 na siku 362, Hispania ilipocheza na Ufaransa. Mchezaji mdogo zaidi kuonekana kwenye fainali ya EURO au kombe la dunia miaka 17 na siku moja, Hispania ilipocheza na Uingereza katika fainali za EURO. Mfungaji mdogo zaidi katika kufuzu kwa EURO miaka 16 na siku 57, Georgia ilipocheza na Hispania ambapo Hispania ilishinda mabao 7-1. Hiyo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023. Yamal pia ni mchezaji wa pili mdogo zaidi kuwahi kucheza mechi ya ligi ya mabingwa UEFA baada ya kucheza mara ya kwanza akiwa na Barcelona kwenye mashindano makuu ya klabu za Ulaya akiwa na miaka 16 na siku 68. Yamal alicheza katika kila moja ya mechi 7 za EURO mwaka huu 2024 za La Roja, akianza zote isipokuwa mechi ya ushindi dhidi ya Albania kwenye siku ya tatu. Alifunga bao moja na kusaidia mabao 4 katika mchakato huo. Fainali ilifanyika siku moja tu baada ya siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 17, ikimaanisha kuwa alikuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufika fainali za EURO, akivunja rekodi iliyowekwa na Renato Sanches ambaye alikuwa na miaka 18 na siku 328 alipoichezea Ureno katika ushindi wao dhidi ya Ufaransa kwenye fainali za mwaka 2016. Yamal sasa pia ndiye mchezaji mdogo zaidi kuwahi kushiriki kwenye fainali ya EURO au kombe la dunia. Mchezaji mdogo zaidi wa fainali za kombe la dunia bado ni mshambuliaji Pele ambaye alikuwa na miaka 17 siku 249 alipoichezea Brazil katika ushindi wao wa mabao 5-2 dhidi ya Sweden kwenye fainali ya kombe la dunia la mwaka 1958. Alifunga mabao mawili katika mchezo huo. Yamal alizuiliwa na Jordan Pickford wa Uingereza kwenye fainali ya EURO mwaka 2024 na hivyo kukosa nafasi ya kuvunja rekodi ya Pietro Anastasi na kuwa mfungaji mdogo zaidi wa fainali za EURO. Anastasi alikuwa na miaka 20 siku 64 alipopiga shuti kali kutoka nje ya boksi na kuongeza uongozi wa Italia dhidi ya Yugoslavia katika marudio ya fainali ya mwaka 1968 jijini Roma.
Get in the know, come on and get